Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Samahani. Niko majina
Poa.
Sema nini? Oya mwanangu vipi? Kama kaa.
Kama kawaida.
Je, nini? Mimi ni bichana.
Poa, najikataa.
Karibu mishale.
Haina shida.
Samahani. Kama nilivyotambulisha mwanzo, mimi naitwa Ibra. Ni mgeni mtaa huu. Sijui tunaweza kuongea kidogo kama hautojali.
Una shida gani kaka? Maana unajinini kama biashara, ingia ndani, usinipotezie muda mimi hapa mlangoni.
Biashara? Mimi sifanyi biashara yoyote ile. Yaani sifanyi biashara yoyote ile. Mimi nimekuja hapa kidogo na maongezi na wewe. Kama hutojali naomba muda wako.
Kuongea na mimi 5,000 unayo?
5,000?
Hujasikia? Mbali hapa.
Sasa mimi kuongea na wewe hiyo 5,000 inatoka wapi tena? Ni kuongea tu kidogo, tunaelewana basi.
Sawa. Toa pesa yako, utaongea na mimi. Kwani kuna shida gani? Kama una biashara kaka, ingia ndani.
Kwa hiyo 5,000.
5,000.
Kwa hiyo tunaweza kuongea sasa.
Haya, ongea na kusikiliza.
Kama nilivyojieleza hapo awali. Mimi
Kama Tausi huyo. Niambie.
Safi tajiri.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naona upo bana.
Nipo.
Nilikuwa najiuliza sijui nitakukuta.
Usinikute kwa nini? Nimejaa tele.
Ni kama ulivyoniambia leo fresh bana.
Au sio?
Kama kawa.
Una mzigo?
Ndio maana nikakwambia leo fresh, yani usijali.
Kama hivyo fresh, yani pesa yako tu hapa inaongea. Ingia ndani.
Haina noma. Poa poa.
Sasa mimi ni wewe. Sasa mbona unaingia ndani? We dada. Wewe. Tausi. Sasa umetaka hela, nimekupa shilingi 5,000 tuongee, alafu unaingia ndani tena. Tausi. Shakuwa sana. Nimpa 5,000, naongea, kaja mtu kaingia naye ndani. Basi mimi naenda sasa. Mimi naenda.
Queen huyo.
Hey, mambo.
Poa vipi?
Safi za kwako?
Mzima uko poa?
Mzima, sijui wewe.
Fresh, samahani nakuomba mara moja.
Nachelewa.
Sorry, dakika 3.
Iwe haraka.
Nakusikiliza.
Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine.
Namshukuru Mungu.
Kwa ina maana Queen ndio umeamua kabisa kwenda kuolewa na mtu mwingine na kuniacha.
Kwa hiyo ulitakaje? Ulichokuwa unataka wewe, ulikuwa unataka nini?
Queen, kumbuka tulipotoka, mimi tumetoka mbali.
Mimi tena, sio wewe. Wewe ndio umeamua kufanya nini kwangu?
Tunalikuwa kwenye jitihada ya kufanya mpango nilete barua zeni nikuoe.
Jitihada. Siku zote hizo ni jitihada. Jitihada zipi ambazo hazionekani? Zipi?
Queen, kila kitu kinaenda kwa mipangilio. Nisikilize Queen, ninachoomba jamaa achana naye.
Nini? Sikia hiyo nikwambie. Samahani. Kwa sasa umechelewa. Jimbo haliko wazi. Na hivi ninavyozungumza, mume wangu mimi ni mkorofi kupita maelezo. Akipita hapa, akitukuta mimi na wewe tumesimama, ujue kwamba maisha yako yapo hatarini. Kwa hiyo samahani, jimbo haliko wazi, umechelewa. Hizo jitihada zako ulizokuwa unafanya siku zote, naomba ukatafute mwanamke mwingine. Una akili timamu kweli? Una uzima kweli? Au za mwamwa wewe? Eh?
Queen, imefikia leo mimi kunitusi. Kisa huyo jamaa ulompata sasa hivi. Kuwa na huruma basi hata kidogo.
Bwana sikia, usinipige ngonjera zako hapa. Mume wangu nishakwambia ni mkorofi. Akitukuta hapa, sitaki uweke ndoa yangu matatani kabisa. Mume wangu nampenda. Sawa? Japo ni mkorofi lakini mume wangu nampenda. Sitaki uweke ndoa yangu matatani. Na wewe maisha yako yatakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo utakaponiona napita, uone kama kituo cha polisi. Sawa? Yaani unione kama kituo cha polisi. Marufuku. Usije ukanihatarishia ndoa yangu baba. Samahani.
Queen, usifanyie hivyo.
Chefu. Siku zote hizo ulikuwepo wapi? Leo hii ndo nataka unioe. Ulikosa wanawake huko?
Leo unasema hivyo. Mimi tumetoka mbali sana Queen. Unaponifanyia hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Bwana, unanipotezea muda wangu. Samahani. Mume wangu asije akanikuta hapa ukaanza kusababisha mambo mengine.
Hapana Queen, usifanyie hivyo.
We, samahani. Unanigusa? Wewe unajua gharama yake? Unanigusa? Wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Sio unanielewa? Ukome. Iwe mwanzo na mwisho kunigusa. Pumbavu mmoja wewe. Vijana msojielewa, pumbavu nyie. Kenge.
Okay, Queen unabadilika sana.
Kiongozi, samahani. Habari?
Safi kwema?
Kwema tu mzima.
Fresh.
Samahani kaka.
Bila samani.
Mimi naitwa Ibra. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Zaka.
Zaka.
Ndio.
Samahani, sijui unanikumbuka?
Kama kumbuka, si ndio tumepishana kwa ule demu ule?
Tausi.
Yeah.
Yeah. Samahani lakini kuna jambo kidogo nataka tuongee, lakini pia ningependa kufahamu kama utojali. Sijui naweza kukuuliza.
Jambo gani tena?
Unajua mimi nilikuwa kabla yako pale kwa yule mdada Tausi.
Ndio.
Yeah, lakini kipindi naongea naye kuna mwanaume alitoka mule ndani. Lakini muda kidogo nawe pia ukaingia. Samahani, kwani mna biashara gani na yule dada?
Sasa blaza, mbona kama unanikejeli?
Ni kweli, lakini ndio maana nikatanguliza samahani. Mimi ningependa tu kufahamu, kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na yule dada? Kwa sababu unaona ulifika tu mkaingia ndani mkafunga mlango, sielewi kaka.
Blaza, haya maswali yako unaona kama unanikejeli, kama vile unanienjoy.
Hapana. Ndio maana nikakwambia kama nitakukwaza samahani, ila nahitaji kujua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Tausi.
Kwa hiyo nataka kusema ujue biashara anafanya yule demu.
Ni biashara gani hiyo anafanya?
Kama ulivyosema yule dada anaitwa Tausi, jina maarufu Tausi Sasampa. Sawa?
Yule dada anafanya biashara. Biashara ya kujiuza.
Kwamba unasema?
Yaani inamaanisha kwamba anatusaidia sisi vijana tuliopo single. Ukiwa na pesa yako unaenda pale unampa na kufurahisha fresh, unapita kushoto. Yaani yule dada hana mapenzi. Yaani unampa chako, anakuhudumia, unakula kona.
Kwa ina maana ukiwa na pesa unaweza kumfanya vyovyote unavyotaka.
Yaani hata kama sasa hivi ndio hivyo upwilu umekukaza, unaenda fresh, unatoa hela na kuhudumia fresh, maisha yanaendelea. Ushanielewa? Vipi unataka ukachatue mwili nini?
Basi sawa. Hapana, mimi nilitaka tu kufahamu nijue kuna kitu gani kinachoendelea. Ila hamna chochote kile kaka.
Yule uchawi pesa tu brother, usiogope.
Au sio?
Pesa tu.
Basi sawa kaka.
Basi fresh mwanangu, haina noma.
Shukrani sana kaka.
Poa poa pamoja.
Oh, ah, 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 Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji, sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi.
Kwa hiyo Mama Dalia kabisa kakataa kutoa wiki hii.
Shoga yangu kaninyima hela mwenzio.
Ila kusema kweli wiki hii, yani miezi hii, hali ngumu wewe.
Mimi nataka nikopeshe.
Na kama ninavyokujua shoga yangu, wewe unategemea watu tena tukusanye hela zetu huko tukileta kwenye vikoba, wewe tena uchukue hizo hela ndio utumie.
Ila mimi niko na shida kweli, yani ya muhimu, hasa ya muhimu. Nilikuwa nataka kama 300,000 tu basi, lakini ndio hivyo tena, sasa hivi hawatoi hela kwa sababu mwezi wa kwanza wanavunja.
Na unavyomtegemea bwana wako sijui Mkongo sijui mnani.
Bwana sio Mkongo yule yule mtu wa Mwanza tu, sema tu ndio hivyo anaendaga endaga huko.
Kwani sijui kama Msukuma wa Mwanza. Sema ndio hivyo tena, bwana akifika Kongo au bwanangu Mkongo, akifika Zanzibar au babangu Mzanzibari.
Wewe yule kilivyomkaa kisukuma kule mdomoni.
Ibra. Tajiri.
Vipi?
Ni wewe unakufananisha?
Bwana ni mimi.
Ah.
Ibra mwenyewe ndiyo mimi hapa.
Alo, siamini tajiri. Vipi, mbona mazingira haya tajiri?
Ni kweli, ila unajua nimekuja huku kuna mambo nayafuatilia na yaweka sawa. Ndio maana unaona nipo katika mazingira haya, lakini hakuna kitu chochote ambacho kipo tofauti au ni kibaya kwa upande wangu, hakuna.
Ah, umepoa tajiri. Ah, alo.
Mimi na utajiri gani?
Ibra bwana, wewe kidogo visasamba bwana vijakupita bwana Ibra. So sawa sisi bwana, pangu pakavu tia mchuzi.
Nawe vipi, ndio unakaa huku au?
Mimi niko huku siku nyingi tu. Mimi niko huku sasa hivi siku nyingi sana.
Sema mimi nakaa huku.
Unakaa humu ndani?
Hapa ndo nimepanga hapa. Ndo naishi huku.
Ah, sasa wewe Ibra tajiri na mazingira haya wapi na wapi?
Ni kweli, lakini sisi wote ni sawa. Ukisema kwamba huyu wakishua au nini, hapana. Sisi wote tunaishi maisha sawa. Na vile vile kuja huku kuna mazingira tu ambayo nataka niyaweke sawa. Hata pia familia yangu inafahamu hilo. Ndio maana unaona nipo huku kidogo.
Ndio.
Ila mambo yakikaa sawa nitarudi nyumbani.
Shoga yangu tuachane na hayo.
Niambie.
Shoga yangu na PDG huyo. Nampenda. Hata sijui nikwambieje mpaka unielewe dada. Kama unavyojua mume wangu mimi akienda huko miezi 6, miezi 10 hadi mwaka mzima. Ah, shoga yangu mimi niambie hapa katikati nakuwa naishije? Shoga yangu nikaamua kutafuta kitoto kidogo kiniliwazi. Dada nimezama dada. Kile nikitaka kuinuka siwezi.
Kila nikitaka kujitototoa dada siwezi. Hebu naomba unishauri shoga yangu. Maana huyo wa huko mume wangu ananizingatia. Kunizingatia tu, ananizingatia sana. 500,000, milioni kwa kitu cha kawaida, kulipa kodi kwa wakati. Ila huyu nayempenda dada, tunajua tena shoga yangu mapenzi upofu. Na nampa vihela hela kidogo anavyonipa mwanamume mwenzie.
Hapo shoga yangu, kama umefuata ushauri kwa Tausi Sasampa hapa, ushauri umepata.
Nipe shoga yangu.
Siwezi kushauri vibaya. Wewe mumeo usikaondoka. Miaka yake miwili, miezi yake 6 labda huko.
Ndio.
Aka. Wewe jivutie waya wako huu ndani. Mpaka karibia karibia unamuondoa. Kama anakupa raha ya nini kujitesa useme unamsubiri mumeo mpaka arudi. Wewe sema tu mimi namgoja mume wangu, mwenzako huko na mimi mke wangu ananisubiri.
Mwisho wa siku nitaletewa mtoto wa nje mimi mwenzako.
Ha? Mtu kwani anakosa gari?
Wanaendesha malori hawa.
Jichanganye tu. Jichanganye tu. Kwa hiyo shoga yangu wewe, huyo bwana wako mpya umempenda hatari.
Ah, okay.
Ndugu yangu.
Ah! Alo, siamini kabisa.
Na wewe vipi? Harakati zinaendaje? Mambo yako vipi?
Ah, mimi nipo bwana ndugu yangu. Kule harakati zimeendaenda zimekuwa nimeona zimebuma, nimeona bora nihamie. Tena usiongee kwa sauti usije ukaunguza picha. Huku bwana mimi naenda kama mganga. Mganga mablichi. So tena nani jina la Diki pembeni huku naenda kama mganga naagua ndugu yako.
Yaani?
Sasa hivi huku naenda kama mganga na huku mtaa wote huku ananijua mimi ni mganga. Kwa ndugu yangu ukiishi huku ujue kabisa unaishi na mganga. Sio Diki yule uliyemzoea. Sawa. Unacheka nini sasa ndugu yangu tena?
Diki. Wewe na uganga wapi na wapi? Eh? Wewe na uganga wapi na wapi ndugu yangu?
Hasa ndugu yangu ndio hivyo tena, huku nimezunguka nimepambana kule kama ulivyokuwa unaona harakati zangu. Dakika mwisho nikaona aso kweli huku nitakuja kuzeeka huku sina hata kibanda. Nikaamua nijiongeze nije huku, nimechukua huku mji na nishachukua mpaka kiwanja kwa nataka nijenge hadi kibanda huku.
Yaani wewe ngoja kwanza. Unajua mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana. Toka tuko hivi tunafahamiana. Familia yako, familia yangu tunafahamiana. Alafu isitoshe hakuna mama yako, baba yako, mjomba wako wala nani alishakuwa mganga. Haya, wewe na uganga huo vipi? Imekuwaje?
Ah, ndugu yangu wewe ndio hivyo bwana. Wewe elewa hivyo, elewa hivyo kwamba ndugu yako saizi ni mganga.
Angalia lakini na uganga wako wa kitapeli tapeli usije ukafungiwa siku moja ukapigwa nyumbani wakaanza kulia.
Ah, wewe wakunipiga huku mimi sijaona. Kama kupigwa ningepigwa kule, sio huku. Huku hamna kabisa kunipiga.
Au sio?
Mimi nakwambia nikinywa maji namuona kwenye glasi. Nikilala namuona ananijia ndotoni. Kwanza kama ndo leo nimemuota balaa dada. Amenichatisha nakwambia mpaka usiku ni na tatu huko mume wangu yupo. Kumbe yani jinsi nilivyokuwa sijiwezi mume wangu yupo lakini kuna chat naye. Dada, nakwambia usiku yani yale yale niliyochati kama vile ndo nipo naye.
Ah, ila shoga yangu nyoko. Yaani umefikia hatua mpaka ya kumwonga bwana? Ah, mimi sifanyi huo ujinga.
Shoga yangu, wewe si unajua kupenda wewe?
Yaani kabisa unaonga, unamwonga mwanaume.
Kupenda. Si niseme mimi na wewe sangine una wako ambaye unampaga ndogo ndogo Tausi Sasampa.
Ya shoga yangu naona unavyonikazia, ila kweli mwenzako.
Ndio. Sasa je?
Kuna bwana huyo. Kama ananifanyia dawa, sijui naelewa.
Sio dawa shoga yangu, kupenda tu mtu kimlavu.
Yaani kama ananifanyia dawa, tena nasubiri siku nimekusanya kibunda. Anakuja hapa atajiliza,
Mamtu nyingi mamtu.
Atajiliza hapo.
Mule mule, yani wewe njia yetu yote moja.
Atatafuta makosa madogo madogo hata ya zamani, ili mradi tuchomoe. Kisha siku nalainika tena naingia ndani.
Tena. Nakwambia wewe njia yetu hii.
Ila akiondoka roho inanifukuta, inanifukuta.
Shoga yangu sijui kwa nini hata niliolewaga mapema mwenzako.
Hilo pole.
Yaani mpaka najuta. Kwa sometimes najuta, sometimes kidogo nasema bora nimeheshimika na mimi nipo na mume wangu, lakini mwenzangu kuna mambo mengine yanatupita.
Unajuta tena sasa hivi kwa kuolewa. Mimi na nini nahangaika huku na huku tena. Ila ndo kuwa makini tu. Sio mwisho wa siku nabebesha vilago kichwani uje kwa Tausi sasampa hapa atakupa nani hifadhi.
Yaani
Kile chumba cha mimi na mdogo wangu tu.
Tuache sitolee zetu. We danga mpaka ukome.
Basi na mimi siku moja uje uniague.
Tena hapo kwenye kuagua hapo. Yaani umenikumbusha. Umeona saizi? Saizi hapa kuna mtu ameniambia nikamfanyie dawa nyumbani huko. Sasa ngoja nikachukua hata hiyo ya kuku ndugu yangu nipate riziki siku ya leo.
Sasa hizo kuku hizo ambazo unazipata huko huo unaleta hapa ghetto tunapika tunakula.
Atakuwa nakuja nao hapa tena nimeshapajua. Najua hata nikija hapa ndugu yangu 200 300 tena siwezi kukosa. Unajua tena. Oa, acha nikuache bwana Ibra. Haina noma.
Karibu sana.
Poa poa ndugu yangu. Ibra.
Maisha. Sasa wewe Diki na uganga wapi na wapi? Yaani wewe, yaani huyu shida yake huyu mjanja mjanja sana. Mara yupo huku, mara yupo huku, mara yupo huku. Sasa kaona hapa njia rahisi ya kupata hela kwa urahisi ni uganga. Wakati masuala yako ya talent, masuala ya muziki, kuwasimamia wasanii sijui na nini, ndio issue zako wewe mikoani. Leo hii tena na uganga ndugu yangu mtaani hapa. Ngoja kwanza nimwambie na mzee. Bwana nimekutana na Diki huku anasema ni mganga. Na mama alivyokuwa kamisi sasa vitukotoko vyake. Nimesahau kuchukua hata namba yake. Ila atapita. Diki.
Kwa wanaume gani walokuwa sasa hivi au ni kuwatumia tu kwa nini? Unafikiri mimi nina nyota kuolewa, yani nyota yangu mimi ya kutafuta pesa, kutumia pesa, lakini sio kukalishwa ndani. Kwanza mwanaume mimi nitamuendesha, sijui unaelewa? Yaani mwanaume nitamuendesha.
Wewe shogangu, ukipata ndoa umepata ndoa haswa haswa. Utakaa utatulia vizuri wewe. Tena wewe utatulia kwenye ndoa wewe. Kwa sababu mambo yako yote ushamaliza. Ukikaa kwenye ndoa utatulia, utapika ugali, utapakua wewe.
Siwezi kutulizwa ndani abadani. Yaani mwanaume nitamuendesha kiasi kwamba amenioa asubuhi, jioni tayari kashanirudisha nyumbani.
Astaghfirullah, wewe Tausi wewe useme hivyo.
Kwa wanaume gani?
Hivyo.
Ehe! Wewe Kisome njoo. Njoo Kisome.